Lakini nipende pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka. Lakini nikushukuru pekee mkurugenzi wa mashtaka kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi na heshima ya kuwa kiongozi kwa kipindi chote nilichokuwa mkuu wa mashtaka kwa mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza, na ninaamini utaendelea kuniamini kwa nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameniteua ya kuwa msaidizi wako. Lakini pia tuwezi kusahau huduma ambazo zimetolewa ndani ya muda mchache tu, miaka mitatu minne hivi. Huduma ambazo zinatolewa ndani ya ofisi yetu, ndani na nje ya ofisi. Tunajua kabisa miaka hii mitatu minne nyuma vilio vya wananchi na malalamiko yaliyokuwa yanaletwa moja kwa moja kwenye ofisi yetu. Lakini ndani ya muda huu malalamiko ya wananchi yamepungua, kesi zinasikilizwa, malalamiko ya kesi kuchukua muda mrefu yamepungua. Hii ni kazi kubwa ambayo mkurugenzi wa mashtaka na timu yako ya management umeifanya, na mimi kama msaidizi wako ambaye leo ninachukua rasmi nafasi hii na kupongeza wewe na timu yote kwa moyo wa dhati kabisa. Lakini baada ya pongezi hizi, ninalo deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameniamini na kuniteua, lakini kwa mkurugenzi wa mashtaka, kwa management na watumishi wote wa NPS kama msaidizi wa mkurugenzi wa mashtaka. Nikuahidi mkurugenzi ya kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kukusaidia majukumu yako kwa weledi na uadilifu mkubwa. Niwaahidi watumishi wenzangu ya kwamba tutashirikiana pamoja, tutatenda kazi pamoja, tutafanya kwa mshikamano, tutafanya kwa upendo, na katika umoja huu halitaharibika lolote. Palipo na upendo, palipo na umoja, palipo na mshikamano, haliwezi kuharibika jambo. Lakini niwaombe sana watumishi wenzangu, tushirikiane. Mimi nimeahidi kushirikiana nanyi, lakini naomba pia mnipe ushirikiano. Naomba tushikamane pamoja. Milango ya ushauri kwangu itakuwa wazi muda wote. Lakini niwaombe pia tufanye kazi kwa bidii. Kama kiongozi wetu na timu ya uongozi wanakimbia usiku na mchana kutafuta namna gani taasisi itasonga mbele, wanajitahidi kutuboreshea maslahi, sisi tuna deni kwao la kufanya kazi ili wananchi wapokee huduma wanazostahili kupokea kutoka kwetu. Tunajua ofisi hii ina maono makubwa. Tuna jukumu la kikatiba chini ya ibara ya 59B ya kusimamia uendeshaji wa mashtaka nchini. Na jukumu hili tunapaswa kulifanya kwa kuzingatia misingi ya haki, lakini na maslahi makubwa ya umma. Na nikikumbuka mara nyingi wakati mkurugenzi wa mashtaka anapotoa kauli zake, amekuwa akisisitiza na kutukumbusha ya kwamba tumepewa jukumu kubwa sana la kuamua juu ya hatima za watu, kuamua juu ya maisha ya watu. Na amekuwa akitusisitiza kwamba tufanye na tutumie mamlaka hii kwa weledi mkubwa, tufanye kwa kuzingatia sheria, lakini tufanye bila kupendelea wala kuonea mtu. Kwa niwaombe sana tushirikiane pamoja katika kulitimiza jukumu hili ili taasisi yetu iwe ni taasisi bora na inayoongoza kwa kutenda haki ndani ya nchi hii.